Nadhani tuko ndani ya kaunti ya Nakuru katika nchi ya Kenya. Ndugu zangu, moja kwa moja napenda nianze na nitaanzia mbali kidogo. Ndugu zangu, ama kwa majina nilikuwa naitwa Yahya Omar Saidi Kibavu. Narudia tena, Yahya Omar Saidi Kibavu. Ama kwa kabila upande wa Tanzania tuna makabila 127. Katika makabila 127 yamegawanyika kwa mikoa ambayo wanaishi. Sasa mimi upande wangu natokea mkoa wa Pwani. Mkoa wa Pwani, wilaya ya Bagamoyo, kijiji kinaitwa Mlingotini. Hapo ndipo wazazi wangu wametokea. Baba yangu mzazi anaitwa Omar Saidi Kibavu. Ukisema jina Kibavu, jina linalotafsirika. Alafu kama umekusudia kupiga picha, usipige ubavu. Ubavu utamsaidia nini mtu? Kama umekusudia kaa mbele, piga. Huja kusudia kaa chini usikilize. Na kuongea na wewe uliovaa suti.
Jua.
Jua mbona wakati mwingine tunapiga hivyo hivyo, wenyewe wa wapi bwana? Naona? Haya, nitaelekea huku basi, ukaa huku wewe sasa nitazame jua wewe.
Bas.
Naam, sasa ungetoa maelekezo. Ukisema Kibavu kwa lugha ambayo ya kabila letu, maana yake ni nywele za utosi, mtu mwenye akili nyingi, Kibavu. Mama yangu mzazi anaitwa Ashura Abdala Mwenyemgaya. Huyu ni mke wa shekhe. Lakini katika kuzaliwa, nimezaliwa Dar es Salaam, nimekulia Dar es Salaam, nimelelewa Dar es Salaam, na hata sasa ninazeekea katika mji wa Dar es Salaam. Wala unatoka kwenda maeneo mbalimbali narudi, manake ndio nyumbani. Lakini mbali na hayo, nitumie fursa hii kuwashukuru wazazi wangu wawili. Ninamshukuru baba mzazi Omar Saidi Kibavu, ninamshukuru mama mzazi Ashura Abdala Mwenyemgaya. Kwa nini ninawashukuru? Ninawashukuru kwa sababu waliguswa katika maisha yao ya kiroho ndani ya Uislamu, waliguswa katika maisha yao, wakasema kijana wetu lazima asome dini. Kwa hiyo nikasoma dini. Baada ya kumaliza masomo ya shule, nikaingia kusoma dini rasmi. Nimesoma dini kwa muda wa miaka 7. Takwenda taratibu mpate kunielewa. Miaka 7. Ndani ya miaka 7 ninashughulika kusoma dini ya Kiislamu. Katika miaka 7 hiyo nimesoma katika nchi niliyozaliwa Tanzania muda wa miaka 4, na nikasoma nchi ya Tanzania kwa muda wa miaka 3. Tafadhali mashehe, kama mnanisikiliza, maimamu, mimi ni imamu mstaafu, maimamu kama mnanisikiliza, walimu wa madarasa kama mnanisikiliza, tafadhali njooni msikilize mpate jambo. Nawe ambao uliokuwa Mkristo ukajichanganya ukaamua kusilimu, kumwacha Yesu na kwenda kwa Muhammad, njoo usikilize jambo linaweza likakusaidia. Nikasoma.
Dini kwa muda wa miaka 7. Ndani ya miaka 7 nimechukua elimu kubwa kabisa 5. Elimu 5. Elimu ya kwanza ni elimu ya Qur'ani. Qur'ani ilikuwa ni elimu yangu ya kwanza. Qur'ani ni kitabu kina juzuu 30, kina sura 114, kina aya 6236. Sura ndefu kuliko zote ni Surati Bakara, sura ya pili ina aya 286, na sura fupi kuliko zote ni sura ya 109 inaitwa Surati al-Asri, ina aya 3 herufi 57. Hii ndio sura fupi kuliko zote ndani ya Qur'an. Sasa elimu yangu ya kwanza ilikuwa kisomo cha Qur'an. Tunaposema Qur'ani sio maneno ya Kiswahili. Maneno ya Kiswahili yanaitwa tafsiri ya Qur'ani. Hii tafsiri. Lakini Qur'ani ni maneno ya Kiarabu, nayo yanasomwa kama ifuatavyo. Nisikilize. Ziko aya nyingi, nitatoa mfano aya mbili ama tatu. Ya kwanza naweza kusema Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Mim, Dhalika alkitabu la raiba fil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salat wa mimma razaqnahum yunfiqun alladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinuna ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihuna. Sasa inaitwa nini? Qur'an. Au unaweza kusoma sura nyingine ukasema amma yatasaalun anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun kalla sayalamun thumma kalla sayalamun alam naj'al arda mihada wal jibala autadan wa khalaqnakum azwajan waja'alna nawmakum subata waja'alna layla libasa waja'alna nahara ma'asha وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا. Ukasoma sasa hii inaitwa Qur'an. Kwa hiyo kisomo cha kwanza ili uweze kufaulu, uweze kupita, uende kisomo cha pili, lazima uzisome juzuu 30, sura 114, aya 6236, uzihamishe kutoka kwenye makaratasi na kuzihifadhi katika ubongo. Huyu tunamuita nani? Alimul Quran. Hii ndio ilikuwa elimu yangu ya kwanza katika Uislamu, na niko tayari kama wako maimamu eneo hili, kama wapo wanazuoni eneo hili, wako wasomi wa dini eneo hili, tunawaita waje wanihoji live. Kwa nini umeacha Uislamu na ukaenda katika Ukristo? Alafu watakapokuja wachague lugha, wakisema Kiarabu ndio nyumbani. Sema imamu anatumia Kiarabu kidogo, akbar kidogo, subhanallah kidogo, kadha kadha. Waje wakisema Kiswahili ndio usipime, waje.
Yangu ya kwanza ya kusoma Qur'an. Elimu yangu ya pili, nimesema elimu tano na nazieleza zote. Elimu yangu ya pili inaitwa tafsiri ya Qur'ani. Tafsiri ya Qur'ani. Na inapotamkwa tafsiri ya Qur'ani inamaanisha ni sherehe au hadithi za Mtume. Ndiyo Qur'ani ikasema fa in kuntum bi shay'in, na kama mtakhtalafiana katika jambo lolote, farji ila Allah wa rasulihi, basi lirudisheni kwenye kitabu cha Allah au katika nini, hadithi za Mtume. Kwa tunaposema tafsiri ni yale maneno ambayo Muhammadi anafafanua Qur'ani. Kwa mfano, nimesoma sura mbili tofauti. Sura ya kwanza Surat Bakara aya ya kwanza mpaka ya tano nimeisoma. Inasema dhalika alkitabu la raiba lilmuttaqin, maana yake kile ndiyo kitabu. Ngoja kidogo tuingize darasani hao mashekhe japo wanasikilizia kwa mbali. Qur'ani sura ya pili aya ya pili nimeisoma, inasema dhalika alkitabu, kile ndiyo kitabu, la raiba fihi, hakina mashaka ndani yake, hudan lilmuttaqin, na ni mwongozo kwa wamchao. Sasa Muislamu ukimuuliza aya hii anasema hii ni Qur'ani. Qur'ani inasema dhalika ni kitabu, wakafasiri hiki ndiyo kitabu. Lakini ukiingia katika lugha ya Kiarabu, ndio maana nikasema niko tayari hapa waje tuhojiane kwa lugha ya kigeni. Unapoingia katika lugha ya Kiarabu inafasiri maneno mawili, inafasiri neno hadha na neno dhalika. Hadha ismu arabia wa maanahu yufasilu baina hadha wa baina dhalika. Tunaposema neno hadha ni lugha ya Kiarabu ambayo inafafanua neno hiki na kile. Sasa utakaposoma Qur'ani ambaye imetafsiriwa kwa Kiswahili inasema dhalika, mfasiri akasema hiki. Lakini ukisema dhalika maana yake kile. Ukisema hadha ni hiki, dhalika kile. Sasa Qur'ani inasema kile ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Je, kipi? Hapo nilitaka waje sasa maimamu. Hivi nyie wazee wa kanisa, maimamu hakuna hapa, mashehe hamna, mnaswalishwa na nani msikitini? Subhanallah, giza totoro. Da. Mimi nadhani nyie wazee wa kanisa wakati mwingine muandalie pilau. Pangekuwa na pilau hapo wangekuja, kwa sababu wanasema kile chakula cha Mtume. Sasa kesho muandalie pilau, huenda wakaja. Sasa anasema kile, unaposema kile ni nje ya Qur'ani. Qur'ani yenyewe ni kitabu. Qur'ani si kitabu. Ni nini? Msomaji, hebu tusomee Qur'ani 45 aya ya 28. Some 45:28. Soma
45
28. Inaitwa Surat Jathia, maana yake sura ya kupiga magoti. Isome.
45:28 inasema, na utauona kila umma umepiga magoti siku hiyo.
Na ndio, na ndio, nenda 29, sawa.
29 Ili
Na rudia tena,
daftari
rudia tena.
letu
Hili daftari letu linafanya
linakuambieni kweli.
linakwambieni kweli. Basi kwa hiyo kumbe Qur'ani ni daftari.
Aya hiyo ukisoma kwenye Kiarabu iliposema hili, haikusema dhalika, imesema hadha. Hadha kitabuna, hili daftari letu. Lakini katika mbili mbili anasema dhalika ni kitabu, kile ndio kitabu. Kipi kama sio Biblia? Ndio maana nikataka hapa wasomi waje. Hii ni kwa elimu yangu ya pili, kusoma tafsiri ya Qur'an. Elimu yangu ya tatu hii ilikuwa elimu ya fiqh. Neno fiqh yawezekana Wakristo msilielewe, lakini mashehe huko wamejibanza katika maduka, katika magari. Nikisema fiqh wanajua nimesema nini. Neno fiqh au elimu ya fiqh ni elimu ambayo kwa Wakristo inaitwa ni elimu ya kitheolojia. Sasa huyu akitoka hapo anakwenda kuwa mchungaji, ndio kwa Waislamu wanaita nini? Fiqh. Fiqh unatakiwa ujue sheria zote za dini. Kwa mfano Qur'ani imesema fa idha mata fa akbar. Hii ni sura ya 80 aya 21. Inasema fa idha mata fa akbar, anasema mtu akifa basi na azikwe. Qur'ani imekuwa bubu, imekomea hapo, imekomea hapo. Sasa unapoenda katika elimu ya fiqh inakueleza, vitabu vya fiqh vinakueleza sasa sheria ya kuzika. Kaburi litachimbwaje? Baada ya kuchimba kaburi, kuna shimo jingine linaitwa mwanandani, unachimba, linachimbwaje? Maiti kama amekufa akiwa na janaba, janaba kwa Waislamu ni najis, hedhi kwa kina mama Waislamu ni najis. Sasa huyu marehemu lazima aingizwe msikitini akaswaliwe, na akiwa na janaba au hedhi. Nikisema janaba maana yake ni mbegu za uzazi baada ya tendo la ndoa. Sasa ikiwa huyu mwanamume au mwanamke amekufa na janaba, atahalalika vipi? Manake akiwa hai ana janaba au mwanamke ana hedhi, haruhusiwi kuingia msikitini. Lakini maadamu amekufa, lazima tumpeleke msikitini tukamswalie. Je, tutamuosha huyu marehemu kwa lugha gani wakati amekufa mpaka janaba limtoke? Hukuti ndani ya Qur'ani unapata katika elimu ya nini? Ya fiqh. Isitoshe, huyu marehemu anaandaliwa vipi kwenda kuzikwa? Waislamu, mtu akifa, nitumie lugha hii mtanisamehe, wanamkamua mavi. Nimeeleweka hapo? Kinachukuliwa kitanda cha kamba, kinaitwa teremka tukaze. Wewe ambaye kijana wa hapa, kama umesilimu, nisikilize vizuri. Na rafiki yangu Musa, unatufuatilia sana masomo yetu katika YouTube, tafadhali sikiliza vizuri. Lazima afanyeje? Akamuliwe. Sasa anakamuliwa vipi? Qur'ani imekuwa bubu, haina majibu. Lazima uende katika nini? Fiqh. Shimo linachimbwa, hata kama ikiwa amesakafia kama hapo, wanapiga majembe, wanapiga sururu. Baada hapo marehemu anachukuliwa, analazwa kicharichari kwenye kitanda, alafu wanamkamua, uchafu unatoka kupitia haja kubwa. Na Mtume Muhammad anasema katika vitabu vya fiqh, anasema zada imraran hatta yakhruju fi butuniha, mtakandamiza kandamiza tumbo lake mpaka yatoke mavi yote yaliyokuwa ndani ya tumbo. Utakuwa mtu wewe. Alafu wewe mimi nakwenda kwenye Islam, nenda kachezewe. Uko hai, mtu Nyuma bwana, wewe vipi unataka kunibia mbona sikuelewi bwana? Sasa ndio wamekufa, watu wanachezea matako. Shauri yako wewe, nenda. Sisi tumekimbia mengi katika Uislamu. Sisi tuko pamoja nyie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkutano, Bwana asifiwe. Kwa hiyo anakamuliwa vipi? Baada ya kulazwa watakuja watu watatu. Mmoja kazi yake mshikakata, mmoja kazi yake kigingi, mmoja kazi yake kiguzo. Baada ya marehemu kulazwa, huyu kigingi atashika mguu wa kulia, kiguzo atashika mguu wa kushoto, alafu na mshikakata atakuwa anakandamiza tumbo. Yaani kama mfua vyuma vile anavyopuliza makaa yanawaka moto, ndivyo marehemu wa Kiislamu anavyofanyiwa. Mmoja anakamata mguu wa kulia, mmoja mguu wa kushoto, kama ananyonga baskeli, piu piu, anakunja anakunjua, piu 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 piu, na jamaa wa tumbo fa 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 fa. Yaani inakuwa kama watu wapo kiwandani wanamkamua mtu kwenda kumzika. Qur'ani imekuwa bubu, haielezi jinsi ya kukamua, lakini katika elimu ya fiqh sasa utajuaje kuwa uchafu umeisha ndani ya tumbo? Sikiliza, wakati huo sasa nje watu ndani wanakamua, nje mnaongopewa na kisomo. Sikia wanasema Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nje kisomo kinaendelea, ndani wanachoma udi, wanachoma ubani, kupoteza nini? Ile harufu ambayo inatoka mle ndani. Ndicho ambacho kinachofanyika. Hii ilikuwa ni elimu ya fiqh. Sasa tunaandaliwa kwenda kuwa mashehe. Tutakapokamilika sasa tuhudumie Waislamu eneo letu tutakapokwenda kupangiwa. Fiqh ni pana. Kuna swala zima la ndoa. Qur'ani inasema oweni, fankihu, oweni mnaowapenda katika wanawake, mathna, kuanzia wawili, wathalatha au watatu, au rabia au wanne. Lakini Qur'ani imekuwa bubu, haielezei swala zima la mahari, anatakiwa apewe nani, kitu gani kinahalalisha ndoa inakuwa halali. Huwezi kupata, unapata katika elimu ya fiqh, wali ni nani, nani ndio nani, mambo yanakaa sawa sawa. Kwa utakuta elimu ya fiqh ni pana, na hii ilikuwa elimu yangu ya tatu katika Uislamu. Kweli elimu ya fiqh ni pana, najaribu kugusagusa kwa sababu kuna mirathi. Haya, kuna mwanamama amekufa na mimba, sasa mtazika na tumbo lake ama mtapasua? Huwezi ukapata kwenye Qur'ani, utapata katika nini? Elimu ya fiqh. Unajifunza mambo ya ushekhe. Hii elimu yangu ya tatu. Elimu yangu ya nne ilikuwa lugha ya Kiarabu, lugha ni Arabia, lugha ya Kiarabu, kuongea, kuandika na kuzungumza. Kuongea yatakalam, kuandika maktuba. Kwa hiyo ilikuwa elimu yangu ya nne. Na kulithibitisha hilo, mimi napenda sana kuongea kwa mifano. Najua na hii kinachorekodiwa hapa kitakwenda mbali. Sasa napenda kuongea kwa mifano. Ninaomba aje mtu, aje hapa mtu mmoja, nimpe dakika 3, yeye atahubiri kwa Kiswahili na maneno yale yale mimi nitatafsiri kwa lugha ya Kiarabu ili msikitini kule alipojibanza wasikie vizuri. Naomba mtu mmoja aje, sichagui ni nani. Moja, naomba mtu mmoja aje, awe msabato asiwe msabato, maadamu ni mwinjilisti. Haya, karibu. Tunaongea kwa nini? Kwa mifano. Hata Yesu alikuwa anaongea kwa mifano. We rafiki, pita hivi ili tulinde hii mionzi isije kachukua. Sasa huyu bwana atahubiri kwa Kiswahili, Atahubiri kwa Kiswahili. Maneno ambayo atakayoyasema mimi nitatafsiri kwa lugha ya Kiarabu, alafu aje mtu hapa anitoe makosa, awe Mwarabu awe Mwafrika awe imamu, aseme huyu hapa kaongopa. Anza somo lolote. Ukitaka kusoma aya katika Biblia haya, kwenye Qur'ani haya, ukimaliza na ombi, baada hapo unakwenda pale kukaa, lakini neno kwa neno, ili awepo mfasiri kama Biblia inavyozungumza. Anza.
Asante. Mimi pia sina mengi ila naam, nitaweza kusoma aya kisha tutatoa tafsiri.
Angalia kule. Rudia tena.
Nitaweza kusoma aya katika Biblia.
Idha qara'tu al-ayati min kitab al-Qudusi,
Aya nitakayoisoma
ayati aqra'tu
ni katika kitabu cha Yohana Injili,
fi al-kitab Yohana al-Injil,
maana kinawahubiri pia wasioamini imani hii tunayohubiri hapa.
li'anna yubashiru alladhina la yu'minu.
Yohana Injili 14
Yohana al-Injil 14
kuanzia penyewe
ila
hadi mstari wa 3.
hata 3 ayati
Aya, msomaji.
ya qara'ati
Biblia inasema,
Ndio.
yatakalam kitab al-Qudusi,
msifadhaike mioyoni mwenu,
la taftar qulubikum
mnamwamini Mungu,
antum tu'minuna billahi faaminu li
niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu
fi bait abi kana kathira makaadati wa in kana la faqad lakum anna
mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali.
amshi dhahaba ila limakani wa idha amshi ila limakani
Basi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu,
arji ilaikum qaraba ilayya li anna jalistu li wa antum jalistu fiha.
ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Asante. Maneno haya yanaandamana na topic tuliyokuwa nayo,
Hadha kalimati ila darasa yatakallamuna
ni ya kwamba Yesu alipokuwa hapa duniani
Yesu idha hadha fi dunya
alituahidi ya kuwa
ahadana adhhab ila almakan ila jalastu wa antum jalastu fiha.
ninaenda kuandalia mahali, ili mahali nilipo nanyi muwepo. Tukikaa hapa duniani tunaamini ya kuwa Yesu ameenda mbinguni,
Fa idha jalastu hadha fi dunya Yesu dhahaba ila samai
kisha tunamuongojea, tunajua ya kuwa atarudi.
thumma yarji'u alaykum.
Akisharudi atachukua kwake
Fa idha yarji'u
pahali ambapo ameandaa kwa muda huu wote
wa huwa kana limakani biquli alwaqti
tangu siku ile alienda.
min alawal yawm alwahida
Na maneno ambayo tuambia tusifadhaike,
wa hadha yatakalam la taftaru
maneno ambayo yana ladha hadi wa leo,
hadha kalimati kana hata yawma
ya kwamba Yesu akirudi tena, si kama wengine wanavyosema atarudi kuoa,
Yesu yarji'u la kaannama alladhina taqalam yarji'u alayhi
kwamba ni atatuchukua mbinguni
rafa'ina ila samai lianna jalastu wa nahnu jalastu fiha wa jalastu al-masih abadiyya
mahali alipo, nasi tuweze kuwa pale na tutakuwa na Yesu milele na milele. Injili mzuri kwa wengine wasioamini kwenda mbinguni,
al-injil jadid alladhina la yu'minu ila samai
ya kwamba Yesu akirudi tutaenda mbinguni,
Yesu yarji'u adhahabina ila samai
tutakaa na yeye miaka 1000,
wa jalastu ala alfu sanati
kisha tutarejea duniani
thumma yarji'u ala dunya
na tutakaa na Yesu siku zote za maisha.
wa jalastu Yesu biqul yawm al-haya'i
Injili ambayo Biblia inakubali.
yatakalam hadha al-injil.
Asante. Naomba tufike pale ili utaweza kuendelea mwalimu,
Faidha tammat
ili utaweza kuendeleza na ushuhuda wako. Nadhani wengi washaelewa,
anta yatakalam shahaduka lianna an-nas yaz'am
na Mungu aweze kuwabariki sana tunapoendelea.
lillahi baraka alaikum jazakallahu khair.
Barikiwa sana mwalimu.
Kaketi pale.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkutano, Bwana asifiwe. Kwa hiyo tumetaka kuongea kwa mifano ili isionekane kusema hawa Sabato wanapanga panga tu, wanapanga panga tu. Thubutu. Sasa wachi. Hii ilikuwa elimu yangu ya 4 na elimu yangu ya 5 na ya mwisho.
Haikuwa nzuri sana, lakini nitaisema. Ilikuwa ni elimu inahusiana na habari kufahamu ulimwengu wa majini. Majini ni sehemu ya waumini wazuri sana wa Kiislamu. Kwa hiyo wewe unaandaliwa kuwa shekhe. Kwa hiyo utakwenda kuongoza watu na utakwenda kuongoza majini. Sasa lazima ufahamu ulimwengu wa majini. Majini yako mangapi? Jini anaitwa nani? Yako majini yanaitwa Sharif. Yako majini yanaitwa Al-Mar'un Afirati min al-jini. Yako majini yanaitwa Al-Ashqati Afirati min al-jini. Majini yako mbalimbali. Sasa lazima ufahamu ulimwengu wa majini, walivyoamini, ambavyo mnasali nao, mnawaheshimu vipi. Sasa imamu lazima afahamu. Wale maamuma watia maji pwani na masikioni, wale ni vigumu kuelewa, lakini imamu anajua nini anachofanya. Hii ilikuwa elimu yangu ya tano na ya mwisho kwa muda wa miaka 7. Baada ya kumaliza elimu yangu ndipo niliporejea Dar es Salaam, na ilipoonekana kuwa nafaa nikateuliwa kuwa mmoja kati ya maimamu. Na uimamu ambao nimekuwa nao, najua DVD itakwenda mbali. Haya tunayozungumza yatakwenda mbali. Sasa ninataja eneo nililokuwa ninahudumu, madarasa ambayo niliyokuwa ninafundisha, mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, tarafa inaitwa Keko Magurumbasi. Hapo ndio nimeweza kuhudumu nikiwa kama shekhe wa mtaa. Wachungaji mna mitaa, mchungaji wa mtaa ana makanisa 5, makanisa 6, makanisa 7 na kadhalika. Lakini mimi nikawa shekhe wa mtaa, na haikuwa eneo moja, kwa maeneo mbalimbali yanazunguka ule mji wa Keko. Kuna Keko Mwanga, kuna Keko Akida, kuna Keko Matangini, kuna Keko Magereza, kuna Keko Moremo. Keko ni kubwa sana. Hapo nikasimama kama kiongozi. Uislamu niliupenda, Waislamu walinipenda, nami niliwapenda. Na kwenye kazi yangu kubwa niliyokuwa nikisimamia pale, ilikuwa tunashughulikia swala la mazishi, tunashughulikia swala la mirathi, tunashughulikia swala la ndoa na kadhalika, pamoja na kuongoza ibada. Swala la mazishi, mtu akifa, hatuna muda, hatuna muda. Lakini kama tungelikuwa na muda, nikakuelezea mazishi ya Kiislamu toka mgonjwa anaugua akiwa nyumbani mpaka anakata roho, mpaka tunakwenda kumfukia, hizo ngazi ambazo anazipitia mpaka anafukiwa, kama ni baba yako mzazi ama ni mama yako mzazi, wale wanaomfanyia mambo hayo waweza ukiwa na silaha hata ukawapiga hata silaha ukawatwanga nazo. Wanafanya mambo ya ajabu, mambo ya kutisha, mambo yanaleta kichefuchefu. Hebu nikuulize, maiti yanapimwa, uchafu umeisha ama bado? Wanavaa ile gloves, lakini sio za plastiki, za kitambaa kile kile cha sanda, ambao ni kama mashati ya watoto wetu wa shule. Sasa ndio amevaa, alafu anatakiwa apime uchafu umeisha ama bado. Anaingiza kidole chake katika utupu wa nyuma wa marehemu. Wewe ambao uliokuwa Mkristo ukasilimishwa, wewe subiri, wewe ngoja tu, wewe rafiki yangu, wewe subiri tu. Anavaa ile gloves, anaingiza kidole chake, anahesabu vifundo. Kidole kina vifundo vitatu, kinatakiwa kiingie ndani ya vifundo viwili. Unaweza ukazidisha hata vifundo viwili na nusu, lakini visizidi vyote. Yaani cha kwanza, cha pili, Tatu. Hivi vidole, kifundo cha kwanza, cha pili, cha tatu. Kwa hiyo huyu mwingizaji hakikisha vifundo viwili vimeingia au viwili na nusu, alafu atakapotoa aangalie uchafu wa rangi gani umetoka, njano ama jivujivu. Wenyewe wanasema wanapima oil iko ya rangi gani. Sasa kama uko hai utakubali kuchezewa kama hivi? Leo tunakwambia njoo kwa Yesu, umeng'ang'ania Uislamu kama dini ya shemeji yako, kuwa labda ukitoka kwenye Uislamu dada yako ataachwa. Sasa unaogopa. Njoo kwa Yesu rafiki yangu, Mungu atakusaidia. Hayo yanafanyika. Sasa ndiyo nikazungumza, kama tungezungumza habari hiyo machozi yangeweza kukutoka. Kwa hiyo baada ya hizo ndizo zilikuwa shughuli zangu, pamoja na mambo ya mazishi, mirathi, pamoja na swala. Sasa swala wanaswali vipi? Kiingia pale msikitini siku za kawaida, mfano sasa hivi magharibi inaingia, fika pale imam anaingia ndani ya kile kibanda, kitofu kimezunguka, maamuma anakuwa huko nyuma, alafu lazima watie nia. Nia, imamu anasema hivi, anasema uswali faradhi swalati magharibi. Sasa hivi tunakwenda magharibi, kwa lazima atahitaji ile swala. Kama ni ya saa 7 atasema uswali swalati dhuhuri. Kama ni saa 10 atasema uswali faradhi swalati al-asri, yani alasiri. Sasa tunakwenda magharibi, sikiliza, anasema uswali swalati al-magharibi thalatha rakaat imaman ta'ala, Allahu akbar, atafunga swala. Fasiri yake anasema uswali faradhi, anasema nawaitu uswali faradhi swalati al-magharibi, ninanuia kuswali swala ya magharibi thalatha rakaat, yenye rakaa tatu, imaman, mimi ni kiongozi, lillahi taala, na waswalisha hawa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, Allahu akbar, anafunga swala. Sasa hawa waliokuwa nyuma ya imamu nao wanatia nia, sikiliza, wanasema uswali faradhi swalati al-magharibi thalatha rakaat maamuma lillahi taala, Allahu akbar, wanafunga. Fasiri yake nini? Anasema uswali faradhi al-magharibi, na nuia kuswali swala ya magharibi thalatha rakaat, yenye rakaa tatu, maamuma, mimi mbumbumbu siyojua kitu, lillahi taala, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Allahu akbar, na yeye anafanyaje? Anafunga. Kwa hiyo kuna imamu na maamuma, imamu kiongozi, maamuma mbumbumbu hajui chochote, kama vile tela linapelekwa hajui chochote, dereva anafanya nini kule mbele. Sasa baada ya kutia nia, ndipo naanza kuwaswalisha, tayari washafunga swala, nasema Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Wanaitikia wanasema amin. Baada hapo Allahu akbaru, wote wanatakiwa wainame. Wakishatoka hapo wanasema sami Allahu liman hamida, wote wanainuka. Alafu nasema Allahu akbaru, unakwenda kugusa ardhi paja lako la uso. Ukitoka hapo Allahu akbar, unainuka. Allahu akbar, Tena baada hapo Allahu akbar, unainuka unakuja juu. Hapo umemaliza raka ya kwanza, unakwenda raka ya pili, taratibu ni hizo hizo. Baada hapo anasalimia kulia, anasalimia kushoto, anasema assalamu alaikum wa rahmatullahi, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Hapo sasa anasalimia majini ambao ni sehemu ya waumini wenzao ambao walihudhuria ile ibada. Kwa hiyo sasa hivi wanapokwenda na majini anakimbilia, sasa lazima wayasalimie. Cha kushangaza, majini hayawasalimii wao, wao ndio wanasalimia majini. Alafu unatoka hapo unakwenda kusilimu. Kama kweli hawaswali na majini, majini chakula chao ni damu. Kwa nini mwanamke wa Kiislamu anapokuwa katika hali ya kina mama ya kila mwezi, kwa nini anakatazwa asende msikitini kuswali? Alafu unasema hakuna majini. Wanajua akenda akisema Allahu Akbar ti majini na damu, anatoka akiwa marehemu. Kina mama njooni kwa Yesu nyie, wamama wa Kiislamu njooni kwa Yesu, wababa wa Kiislamu Yesu anawaita. Haya ni maneno magumu tunayasema, na mwingine anaweza akawa anawoga, anasema mimi hata kama nimekuwa Muislamu siwezi kujielezea hadharani. Huo ni upogotenge wa akili na ni kujinyima haki yako. Tumia haki yako ya msingi. Wewe ushinde kujieleza kwa mimi nilikuwa hivi na hivi na hivi, eleza imani yako. Kwa hiyo hapa simuogopi yoyote, hakuna cha Muislamu, hakuna cha nani, ukweli lazima usemwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkutano, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo zilikuwa siku za kawaida, lakini ikifika siku ya Ijumaa, kama kesho kutwa, siku ya Ijumaa, ndugu zangu, ilikuwa hatari kwenye Uislamu. Rafiki zangu, mimi sikuwa mtu mdogo hata kidogo. Basi tu najua ukiwa kwenye Ukristo, Biblia inasema hakuna mtu mume, hakuna mtu mke, hakuna msomi, hakuna si msomi. Kwa Yesu tunakuwa sawa sawa. Lakini huko nilipotoka sikuwa mtu mdogo. Ijumaa ikifika, piga kanzu yangu, piga kilemba, piga mkwaju mkononi na kwenda pale msikitini. Kabla sijapanda katika membari kuzungumza, kuna mtu ananitangulia. Sijapanda katika membari, kuna mtu ananitangulia, anatoa tangazo kali, anasema idha ashabu al-khatibu ala al-mimbari, sama atakaposimama khatibu juu ya membari, thumma khataba, kisha akaanza kuhutubia, fala tahadatha ahadu minkum, asitokee mtu miongoni mwenu kuzungumza. Waman tahadatha, mwenye kuzungumza, fakad lagha, amefanya mchezo. Waman lagha, atakayefanya mchezo, fala jumaati lahu, hatapata kabisa malipo ya Ijumaa mtu huyo. Wa ansitu, nyamazeni, wastamiu, na msikilize, ya ibadillahi, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, la'allakum turhamuna, huenda mkapata rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo mtu anashuka. Sasa ndipo mnapopanda. Kama unasikia kelele ni za namna mbili. Ya kwanza ceiling fan, zile feni za tangaboi zile zikiwa nyingi zikipepea unasikia sauti ambazo hazizuiliki. Ya pili ndege. Kuna ndege wanapenda sana kujenga maeneo ya utulivu, kwa utasikia chui chui chui, sawa, haizuiliki. Lakini ya mwanadamu kumwambia mwanadamu mwenzake, bwana tumebanana, sogea kidogo, unatoka kapa hupati kitu hapo, kimya.
Ndipo hapo mzee ninapokamata nafasi yangu. Napokamata nafasi yangu, sikiliza nasema nini? Muda hautoshi. Muda hautoshi. Nasema sema Allahumma salli wa sallim wa barika ala. Kisomo cha Ijumaa sasa ndio kinaanza sasa. Allahumma salli wa sallim wa barika ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammad imam al-haramain wa sahibu jiratihan wa ala ali Muhammad. Faya aywa mustaqul ruya jamali sallu alaihi wa sallimu taslima. Wanaitikia wanasema Wanasema Allahumma salli ala nabii rahma wa shafi'i ummati adada ma atat bi'ilmika wa ahsaw kitabuka wa dhamma wa ala ali wa man nasara fi kulli muhimmat khususan aliqi khalifatu rasulillahi bisaddiq wa tahqiqi amir almu'minin sayyidina Abi Bakr Sadiq. Wanaitikia wanasema radhiyallahu anhu. Wanamaliza wanasema wala tahta shajara ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'ina ila yaumiddin. Baada hapo sasa wanapiga dua. Sasa wewe itikia sasa, jifanye kama Muislamu. Wanapiga dua wanasema Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Amin.
Atubu alaina innaka anta tawwabur rahim.
Amin.
Allahumma mimma nuridu wanajinna mimma nakhafu.
Amin. Amin.
Ya fadhlika ya latifu.
Amin.
Allahumma adina fiman hadaita wa afina fiman afaita wa tawallana fiman tawallaita wa barik min khairi fiman a'taita wa qina sharri ma qadaita bi rahmatika ya arhamar rahimin.
Amin. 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 Amin.
Wa sallallahu alaihi wa sallam.
Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa hapo ibada imekwisha, tunafanyaje? Tunatawanyika. Baadaye tena hizi ni sehemu ya kazi zangu nilizokuwa nimezifanya pale msikitini. Sasa je, kitu gani ambacho kimesababisha niweze kuuacha Uislamu? Nimeusoma miaka 7, nimeutumikia miaka 6, miaka 11 nacheza na Uislamu. Wewe uliokuwa Mkristo ukajichanganya ukaenda katika Uislamu, miaka 11 nacheza na Uislamu. Je, kitu gani kimesababisha nikaweza kuuacha Uislamu? Nadhani hayo ndio maswali ya wengi ambao sasa wanataka kujua kwa nini huyu bwana kasoma dini, kaelewa, katumikia, amekuwa imamu, kitu gani kaona, imekuwa kuwaje? Hii najua ndiyo kiu ambayo mliokuwa nayo. Ndugu zangu, muda umetuacha, muda umekwenda, na tunataka kwenda hewani kujifunza mambo mbalimbali ya manabii wa uongo ambao wanivuruga dunia. Watu wanataka kuona pia hayo mambo, lakini nitajaribu kueleza kwa ufupi. Nikueleze jambo hili la kwanza ambalo nimeweza kuacha Uislamu, sio kwa chuki wala sio kwa jaziba wala sio kwa kushawishiwa na mtu, bali kwa hoja. Basi hoja ndiyo mambo ambayo yamenisababisha mimi niweze kufanyeje, niweze kuacha Uislamu. Sasa kwa sababu mambo ni mengi, hoja ni nyingi, Nitajaribu kueleza hoja mbili, na Mwenyezi Mungu akipenda kesho tutaendelea tena. Walau nimetokewa na mitihani kidogo, na utakapotoka hapa uniombee huku ambapo utakapotoka hapa uniombee, kwa sababu nimekuwa katika nchi ya Kenya. Huu sasa ni mwezi wa pili, sikuanzia hapa. Nimeanzia Eldoret, nikaenda Mombasa, nikaenda Voi, nikaja hapa Nakuru kuelekea kule Kabazi, na sasa niko hapa. Mke wangu kidogo nimemwacha, hali yake sio nzuri, na taarifa ambazo tumezipokea hata saa 9 hii saa 10 kidogo kuna hirafu zimejitokeza. Alikuwa mjamzito, ujauzito umetoka Jumamosi jioni, mpeleka hospitali, imekuwa sawa sawa. Baada ya mawasiliano kaonekana sasa, tukatia na moyo niendelee na yeye, Mungu amsaidie. Sasa majira saa 10 11 niko hapa, nikapokea message ambayo sio nzuri, hali imekuwa mbaya, amerudishwa tena hospital. Kwa hiyo utakapotoka hapa na wewe ufanyeje? Uombe ili niendelee kuwepo, ili mambo yakae sawa sawa, niendelee kuwepo, kesho nimalizie. Lakini kama itakuwa kinyume cha hapo, nilishamwita mzee wa kanisa nikajaribu kumwelezea kwa ufupi mambo haya. Kwa hiyo shetani pia anapiga vita afya za watumishi, nyumba za watumishi, ili wayumbe, ujumbe usiwafikie walengwa. Kwa hiyo utaniombea binafsi. Sasa kwa sababu mambo yapo mengi, tajaribu kueleza kwa ufupi kwa hoja. Hoja ya kwanza, ndugu zangu, nilitaja siku fulani na leo nairudia tena, na hatuna sasa pale msomaji. Msomaji sasa hayupo, basi naomba unisomee mtumishi. Nadhani nipe sasa dakika 5 ama 6 baadaye. Haya. Tupe habari. Soma Qur'ani 10:102. Sikiliza hoja ya kwanza. Qur'ani sura ya 10 aya 102.
Inasema, basi wanangoja jingine
Naam. Basi wanangoja jingine.
ila kuwajia mfano wa siku ya adhabu zilizowafika
Naam. Zilizowafika
watu waliopita kabla yao.
watu waliopita kabla yao.
Sema,
Sema Muhammadi,
basi ngojeni,
basi ngojeeni hiyo adhabu.
mimi pia
Mimi pia Muhammadi.
ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Basi nikajiuliza, kama Muhammadi anangojea adhabu, je, mimi mfuasi wake nitapona? Ndiyo maana mpaka leo Waislamu utakuta wanasema mswali mtume, mswali mtume, maana yake muombe mtume, muombe mtume. Wewe una utukufu gani ukamwombee mtume? Yaani sasa Kristo tuseme muombe Yesu, muombe Yesu. Wewe una utakatifu wa kumwombea Yesu? Sasa hawa wanamwombea mtume kwa sababu anafanyaje? Anasubiri adhabu. Sasa kama anasubiri adhabu, je, mimi mfuasi wake nitapona? Nikawa na wasiwasi. Soma fafanuzi hapo chini msomaji.
Inasema, ukimwona mwezio amenyolewa
Naam. Ukimwona mwenzio amenyolewa,
kwa jambo hilo hilo unalolifanya, basi kitie maji upesi kichwa chako,
sawa, basi kitie maji upesi kichwa chako.
kwani na wewe utanyolewa kama vile alivyonyolewa.
Naam. Basi na wewe utanyolewa kama Muhammadi alivyokwisha kunyolewa. Nikaona sasa mtume tayari, akitoka mtume mimi sema hapa balaa. Sasa maneno hayo akisimama imamu msikitini akayasema kwa Kiarabu, unasema da, bwana, hawa jamaa dini wanayo. Anayasoma kwa mashairi vizuri kabisa. Sikiliza, anasema ndio kafunga swala hapo, Allahu Akbar, anasema fa idha tara alladhina qad ra'asa Wa anta masarasaka fa innama ala dhalika fa innama hiya Allahu akbar ti. Lakini maneno hayo angekuwa anaswalisha Kiswahili msikitini, angesema hivi, kafunga swala sasa, anasema ukimwona mwenzio ananyolewa, wewe upesikitie maji kichwa chako, kwani nayo utanyolewa kama alivyonyolewa mwenzio. Allahu akbar ti. Sasa nikuulizeni nyie, msikitini wangebaki watu? Wangebakia wazee wafuga majini, vijana wote wangekwenda. Eti ndio Mungu anasema hapo, ukimwona mwenzio ananyolewa, wewe upesikitie maji kichwa chako, kwani nawe utanyolewa kama alivyonyolewa mwenzio. Allahu akbar ti. Habaki mtu. Niwaambie Wakristo wenzangu, Waislamu wamefichwa katika lugha ya Kiarabu. Ukiondoa Kiarabu umewaweka uchi, umewaweka uchi hadharani. Kiarabu kimewastiri. Ndio maana mtu anapotoka katika Uislamu na anafahamu lugha, anafahamu Qur'ani, wanachukia kweli kweli, wako tayari hata kuhatarisha maisha yake. Wanajua sasa huyu anakwenda kutuvua nguo huyu, na zitawavuka kweli mpaka mje hapa kuuliza maswali, vinginevyo zitawavuka kweli hizo nguo. Kwa hiyo nikajiuliza, kama mtume anasubiri adhabu, je, mimi nitasalimika? Nikaona hapa kuna kazi ya kufanya. Baadaye nikaona aya nyingine, msomaji, 46:9 Qur'an.
Naam. 46:9 kitabu cha Qur'ani Al-Karim
Mashehe msikilize vizuri msikitini. Sasa hivi magharibi mmekusanyika na sauti inawafikia, msikilize, soma hiyo.
inasema,
Na baada ya kusikiliza leo mwaswalisha watu Kiswahili sio Kiarabu.
sema, mimi si kiroja mpya katika mitume,
Sema Muhammad, mimi si kiroja mpya katika mitume,
wala sijui nitakavyofanywa mimi,
wala sijui nitakavyofanywa mimi,
wala mtakavyofanywa nyinyi.
wala mtakavyofanywa ninyi. Twende.
Sifuati ile aliyofunuliwa kwangu.
Naam. Basi kwa nikajiuliza, anasema yeye mwenyewe bila kushawishiwa na mtu hajui atakavyofanywa yeye, wala wewe Muislamu wa sasa hivi unakwenda kuswali hajui utafanywa nini. Nikajiuliza, nimezaliwa katika Uislamu, nimekulia huko, nimesoma huko, nimetumikia huko, labda nimekufa huko, ndani ya jeneza unakwenda kuzika, wanasema Allah Allahu la ilaha illa Allahu maulana, Allah Allahu la ilaha illa Allah subhanahu. Wanakwenda kuzika, lakini Muhammad anasema hajui atakayofanywa yeye kiongozi, wala hajui nitakayofanywa mimi mfuasi wake. Ndugu zangu, someni Qur'an. Wakristo jitahidini, nunueni Qur'an, msome, mwabane hawa, na baadaye nitaongea na mwalimu, ikiwezekana tufungue madrasa hapa, vijana wetu wa Kikristo wasome, tufungue madrasa wasome Qur'an kwa lugha ya Kiarabu na waongee lugha ya Kiarabu. Mji huu sasa kuwe na kizaazaa, misikiti yote hii ifanywe kuwa makanisa. Na hatuvunji, tunaondoa kile kitumbo cha mbele. Msikiti tunakuwa na kitumbo, tunavunja kile kitumbo. Basi hapo mambo yanakaa sawa sawa, watu wanaanza kumtukuza Mungu ndani ya majengo mpaka kieleweke. Mkutano, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa baada ya hizo aya mbili, bado sikuwacha Uislamu. Uislamu niliupenda sana. Uislamu uliingia katika mishipa ya damu. Mwaka mmoja nikabahatika kwenda hija. Nikabahatika kwenda hija.
Basi nikaenda hija kule Maka. Baada ya kufika kule, mambo niliyoona kule marafiki zangu inatisha. Nimeona jiwe jeusi ambalo Waislamu wa dunia nzima wanaelekea pale, macho yao, uso wao, na vitabu vinasema jiwe jeusi hili siku ya Kiyama litakuwa na macho, litamhukumu kila anayelidharau na litamheshimu kila ambaye analitukuza. Ndugu zangu, nilipotoka huko sasa, niliomba nifike salama katika mji wa Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake akanifikisha salama. Sikuambiwa hama, nilihama mwenyewe, kwa sababu lile jiwe Muhammad anasema ghashim adari haswadi kana mataraka, linyenyekee jiwe jeusi kana kwamba unaliona, fa innaka la yarahu, ijapokuwa wewe haulioni, wa innahu yaraka, lenyewe linakuona. Na leo chunguza, nyinyi Waislamu chunguza, msioyafahamu haya, nenda katika vyoo vyote vya misikiti, chunguza hata leo, nenda kachunguza, utaona choo kilivyojengwa. Yule anayekwenda kujisaidia kwa namna yeyote, jiwe jeusi ambaye kuelekea kule upande wa Maka wa kaskazini, atakachokifanya atalipa mgongo ama atalipa ubavu, ili asijisaidie akiwa ameelekea kule, basi atakuwa sasa amefanyaje? Amelivunjia heshima jiwe jeusi. Kwa sasa anajisaidia, kalipa mgongo. Kachunguzeni hata misikiti ya hapa, mtaiona hiyo, kwa sababu anajua swali jiwe jeusi linafanyaje, linamuona. Leo tena naenda akajisaidie, kachuchumaa pale, jiwe jeusi linamtazama. Yeye anasemaje? Anasema haiwezekani. Kwa utakuta jiwe wamelipa heshima, jiwe wamelitukuza. Sasa nilipofika salama Tanzania, basi nini kilifanyika? Nikaanza kuhudhuria mikutano kama hii. Mikutano kama hii, hata ilikuwa mikutano mikubwa kama hii, lakini kwa sababu nilikubali kujifunza na nilikubali kuhudhuria, na wito ulipokuwa ukitolewa, sikukubali kufanya moyo wangu kuwa mgumu. Nilikubali. Katika mkutano kama hii nikakutana na mhubiri mmoja ambaye mhubiri huyu sasa ni marehemu, anaitwa Mchungaji William Mtani. Alihubiri Dar es Salaam. Wakati anahubiri alitoa aya tatu tu. Wito ulipotolewa nilikuwa wa kwanza kujitoa. Aya hizo zipi, msomaji? Wewe msomaji, uko vizuri kweli?
Naam, niko salama kabisa.
Lawi 26:1.
Mambo ya Walawi
26:1 mpaka 2. Aya tatu tu, soma.
26. Kitabu Mambo ya Walawi 26:1.
Naam. Ndiyo. Hadi 3 anasema.
Biblia inasema, msifanye sanamu yoyote, wala msijisimamishie sanamu ya kuchonga, wala mnara, wala msiweke jiwe lolote, wala msiweke jiwe lolote
Naam. Sawa. Naam. Wala mnara. Rudia tena. Jamani, Maka kuna jiwe jeusi, Kiarabu linaitwa Hajari Aswadi, Kiswahili jiwe jeusi. Biblia inasema wala msiweke jiwe lolote, twende,
lililochongwa katika nchi yenu
lililochorwa katika nchi yenu,
ili kulisujudia.
basi ili kulisujudia. Muislamu, kama usujudi jiwe, kwa nini ukielekea ukifanya ibada kuelekea kule Mombasa Mwenyezi Mungu asikii? Ukielekea Kisii asikii? Wewe uelekee tu mashariki ndio anasikia. Sasa atakuwa Mungu gani? Hili ni nini? Ni jiwe jeusi. Sasa niliposomewa aya hiyo nikalinganisha na yale niliyoyaona Maka, nikasema hapa watu wanafanyaje? Wanaabudu mawe. Sema mwalimu, mambo yamekaa sawa sawa? Niendelee. Aya. Sasa baada ya kuliona hilo, la pili, aya nyingine ambayo nilisomewa, baada ya kuona kule naabudu jiwe na Biblia imekataza watu Wasiabudu mawe. Sikutoka katika Uislamu, lakini imani yangu ilianza kudhoofika. Baadaye nikasomewa aya nyingine ndani ya huo mkutano. Ndani ya huo huo mkutano nilisomewa aya gani, msomaji?
Naam,
Uko vizuri kweli?
niko salama kabisa.
Yohana
Kitabu cha Yohana.
8:12.
Yohana 8:12.
12. Naam.
Biblia inasema, basi Yesu akamwambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu,
Naam. Naam. Akasemaje? Mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye,
yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
maliza, bali basi. Tumejifunza kwenye Qur'ani, Muhammadi hajui atakachofanywa yeye wala wafuasi wake. Yesu anasema mimi ndimi nuru ya uzima, yeye ajaye kwangu sitamtupa kamwe. Nikajiuliza sasa, mimi nibaki kwa Muhammadi niende gizani? Nibaki kwa Muhammadi niende motoni? Nikajiuliza sana, na hapo ndipo ulipotolewa wito. Soma na Qur'ani 10:108 nasemaje? 10:108 Qur'an. Soma hiyo
Qurani 10:108 naye inasema hivi, Qurani 10:108, sema, enyi watu, haki imekwisha kukujieni kutoka kwa Mola wenu.
108. Ndio. Inasemaje? Ndio. Sema. Naam. Ndio. Sawa.
Basi anayeongoka anaongoka kwa faida ya nafsi yake, na anayepotea anapotea kwa hasara ya nafsi yake mwenyewe.
Anayeongoka. Maliza. Naam. Endelea.
Na mimi si mlinzi juu yenu.
Na mimi si mlinzi juu yenu. Kwa hiyo kumbe Muhammadi yeye halindi mtu. Anasema na mimi si mlinzi juu yenu. Sasa kama Muhammadi halindi mtu, Yesu anasemaje? Yohana 6:37.
Yohana
37 Inasemaje?
6:37. Pumzi ya Mungu inasema, Yohana 6:37, wote anipao Baba
Ndio. Inasemaje? Wote anipao Baba watakuja kwangu,
watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu
wala yeyote ajaye kwangu
sitamtupa nje kamwe.
sitamtupa nje kamwe.
Amina.
Basi Muhammad anasema mimi si mlinzi juu yenu. Yesu anasema ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Je, utakwenda kwa nani? Jihoji rafiki yangu jioni ya leo, ndipo ulitolewa wito. Wangapi jioni ya leo wako tayari kumpokea huyu Mwokozi awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao? Kama uko tayari, sogea mbele. Rafiki, mimi nilikuwa wa kwanza. Hata wito utakapotolewa hapa, kubali kuwa wa kwanza. Sasa baada ya kujitoa, taarifa zikafika msikitini, taarifa zikafika kwa wazazi, taarifa zikaenea kwa haraka kama moto wa majani makavu. Sasa zilipofika msikitini, nini kilitokea? Zilipofika kwa wazazi, nini kilitokea? Ndugu zangu, tuombeane ili kesho tuendelee kutokea hapa kama mambo hayatakuwa mabaya. Lakini kama mambo yatakuwa mabaya, basi tutasalimiana tu kwa taarifa ambazo zitatolewa na wazee wetu, kwa sababu hata Dar es Salaam ndio hivyo nimewaambia, mazingira ndio hayo. Lakini nini kilitokea? Kwa sababu mashehe wanatisha watu, wazazi wanatisha watu, sana sana kina mama. Wa mama, Mungu awasaidie sana, lakini shetani akitaka kuwatumia anawatumia vibaya. Mama wa Kiislamu akisema wewe kijana wewe, tena sasa nitazame, anaonyesha tumbo lake, Wewe mwanangu, wewe kama hujakaa humu tumboni miezi 9, nenda kabatizwe. Kama hujakaa humu miezi 9, nenda kawe Mkristo. Watu wanaogopa wazazi, watu wanaogopa wake, watu wanaogopa waume. Yesu, nitaanzia hapo. Matukio mazito ya ushuhuda yalionitokea, lakini Mungu amenisaidia mpaka sasa nimesimama, na yeye Mungu akakubali kusimama na mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkutano, Bwana asifiwe.
Amen.
Niwaalike tu tuweze kusogea, tujifunze mambo ya usiku ili tuweze kupata ombi la pamoja. Moja kwa moja tuingie kwenye vipindi vya usiku. Lakini kesho nikipata muda wa dakika 30, 60, dakika 30 ama 40, nitaanzia hapa Sekeseke. Na hapa nilipoachia ndio penye sekeseke ambalo watu wanaogopa. Sasa ujasiri ulitoka wapi? Kuacha msikiti, sio msikiti, kuacha misikiti, kuacha madarasa, kuacha kila kitu chao, na sasa ninakwenda kwa Yesu. Nini kilitokea? Usikose jioni ya kesho. Tusogee tupate ombi la pamoja, tukijiandaa kwa vipindi hivi vya usiku. Sogea mbele, mtu wa Mungu, tupate ombi la pamoja. Mungu akutie nguvu unaposogea. Mungu akubariki unaposogea. Sogea, sogea. Mungu akubariki. Tunataka kujifunza vipindi vya usiku moja kwa moja, twende hewani. Basi nitumie muda huu kwa ombi fupi kughairisha kipindi hiki kiendelee kesho, na ombi hilo litafungua pia kipindi ambacho kinachofuata masaa haya. Basi tuombe, tuombe. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni jioni ya leo, tunasema asante, jina lako litukuzwe. Baba, tunasogea mbele za uso wako. Unajua maisha yetu, unajua kuingia kwetu. Pale ambapo unapoona tunapokwenda kinyume na mapenzi yako, kwa Roho wako Mtakatifu akatusaidie ili tuweze kudumu katika neema yako. Na nakusihi Baba, haya maneno kama kuna watu ambao yamewagusa na sasa wanataka kufanya maamuzi, ninakusihi Baba, wape ujasiri wakajitoe hadharani wakishuhudia, ili jina lako lipate kutukuzwa. Na wale ambao bado wana sita sita, ninakusihi Mungu wa mbinguni, wakoseshe amani katika maisha yao, maneno haya yakajirudie rudie katika bongo zao, ili siku moja walikubali na kuliinua jina lako. Tusaidie Baba, tupe afya iliyokuwa njema, tuondoshee maradhi, tuzidishie riziki. Kila anayetutazama vibaya, kila anayetazamwa vibaya, maadamu tuko hapa kwa miguu yetu miwili tumesimama, kila anayetutazama vibaya akashindwe katika jina la Yesu. Neema yako itufunike sasa na hata milele, ni katika jina la Yesu, na tuseme amen.